Wewe siwezi kuuliza mzee Machibya, umri wako unaruhusu. Okay, tunaendelea. Siku moja basi lilitumbukia mto wenye mamba. Abiria wakawa wanajiokoa, wamejiokoa, wakafika nchi kavu. Sasa kulikuwa kuna Mchaga mmoja, alipofika nchi kavu akavua nguo afa akajitupia tena kwenye maji. Mto wenye mamba huo. Akaulizwa, wewe vipi? Akasema mimi nimekumbuka namdai konda chenchi yangu. Umeona? Kwa hiyo lazima nirudi. Siku moja nimeenda shule. Asante zilizoea. Ametoka maintenance to housekeeping wagumu. Okay, tuendelee. Nimeenda shule siku moja. Nikafika, weka humu zinizoee huku huku, heshima ya suti pesa. Nimefika shule nikatoroka kwa sababu wengi wetu tunajua tumepitia shule, maisha ya shule kidogo ubongo una confuse masomo mengi. Sasa nilipotoroka nimefika nyumbani nikatulia, mama akaniambia, mwanangu, jifiche mwalimu wako yule atakuchapa hujaenda shule, umetoroka shule. Nikamwambia mama, jifiche wewe. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mimi nimeaga shule kwamba wewe umekufa. Tunaendelea mdogo mdogo. Kuna wazee walikuwa wanaosha maiti. Ghafla maiti ikacheka. Wazee wakaulizana, ina maana huyu mtu hajafa? Maiti ikajibu, nimekufa lakini tatizo mnanitekenya. Tusiendelee huko kwingine. Tusiendelee. Wengine tunajua tumeishi kwenye zile nyumba za kupanga. Waliojenga mikono juu. Makofi kwao basi. Makofi kwao kwa waliojenga. Makofi kwao. Waliojenga hongereni. Ila sisi tunaoishi nyumba za kupanga najua tabu tunayoipitia. Unaishi wewe, mkeo, mtoto, kidogo inakuwa changamoto. Sasa siku moja baba kalala, mtoto amezoea kuona mieleka. Si unajua mieleka ili upate ushindi lazima ugonge chini mara tatu. Sasa huku na huku mtoto kamuona baba kila siku amejikunja kama korosho, kila siku anajikunja kama korosho, vipi? Huku na huku ndo mtoto akaamua kupiga sasa, akasema leo iwe bora awe refa yeye mwenyewe. Akapiga godoro mara kwanza pa, akapiga mara pili pa, akapiga mara tatu pa, akamuinua baba juu mkono akasema, baba leo umeshinda, ila siku nyingine wewe unavaa boxer.